Ilikuwaje? Ikiwa imetimu sasa saa 7:06, na mgeni wangu siku ya leo, jamani, stori yake kwa kweli inasikitisha zaidi. Catherine Muthoni Wachira ameweza kufanyiwa upasuaji mara 44. Yaani mimi nilizaa watoto ngapi? 3. Wote nimepasuliwa, lakini kila unapopasuliwa jamani inakuwa ni tabu. 3 tayari ushachoka. Hebu imagine you doing like 44 surgeries. Oh my God. Amewezaje? Ilikuwaje? Sasa hivi yuko vipi? Amepona? Yuko sawa? Okay. Safari moja anasema kwamba hangeweza kwenda haja kubwa kwa mwezi mmoja. Yaani the things we take for granted. Eh? Kwamba unaamka na unafanya shughuli zako kwa kawaida. Seriously. Anyway, hakuna kitu by the way unafaa kukithamini kama afya. Yaani afya yani wacha tu. Anyway, Catherine Muthoni Wachira atakuwa hapa leo ama yuko hapa leo akitusimulia story yake, safari yake ya ugonjwa imekuwa ni vipi na vilianzaje in a short while. Iwapo unasikiliza kipindi uko hospitalini, hata wewe pale ulipo, jipe nguvu, ugua pole, ila tu kwamba uko peke yako. Ni safari tu, ni wanasema it's a season, inakuja inakuisha. Okay. Karibu kabisa, karibu sana katika kitengo cha Ilikuwaje na mgeni wangu sasa hivi Catherine Muthoni Wachira. Karibu sana mami.
Asante sana.
Karibia mic tafadhali. How are you?
Fine, thanks, and thanks for having me.
Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru.
Unajua niliweza kuangalia story yako nikashika tama nikasema tu wa. Yaani kuna watu hapa nje wamepitia mambo mengi zaidi. Safari yako imekuwaje? Safari yako ya ugonjwa?
Safari yangu ya magonjwa imekuwa mrefu kwa sababu it all started in 82. But I guess the one you want me to talk more about is the last one, which was the colon cancer.
No.
But
Yaani kwa jumla tu manake nikisoma story yako unasema kwamba uliweza kufanyiwa surgeries 44.
44.
Ilianzaje? What was happening?
It started with I had a growth on my right breast, which is called fibroadenoma, and then it recurred again.
Okay.
So those were two surgeries. From there, I had two cesareans for my sons.
Okay.
And then it started going on like that. I ended up getting my rectum, I mean my uterus removed. So that's a hysterectomy.
Kwa nini ulikuwa unatolewa uterus ya kwako?
Walisema nilikuwa na vitu zinaitwa cyst. Cysts are growths that grow around the uterus.
Okay.
So nikafanyiwa upasuaji mara mbili, lakini wakapata imeisha nguvu sana. They needed to remove it. So that was removed.
Mfuko wa uzazi.
Mfuko wa uzazi ulitolewa. It's called total hysterectomy.
Okay.
Wanatoa kila kitu.
Wakati mwanamke anapotolewa mfuko wa uzazi inamwathiri vipi?
Yes.
Yaani kwamba inasemekana kwamba unapotolewa, sijui pengine ni kasumba iko hapa nje, kwamba mwanamke anapotolewa mfuko wa uzazi labda anashikwa na anaanza kuzeeka kwa haraka.
Yes.
Okay, mood yake inabadilika, anakuwa tu ni kitu mtu ambaye inakuwa ni ngumu sana. Je, ni kweli
Kwangu nikisema sijui kama hizo ni facts for sure, kwa sababu I can only talk ile mimi ilinifanyikia.
kitu kimekufanyikia?
Kwa sababu ile shida nilikuwa nimekuwa nayo na yale machungu nilipitia, for me hiyo kutolewa it was like a celebration. So maybe niliweza kupata those feelings, but mimi sikusikia kwa sababu the pain I had was bigger than anything else that could have happened.
Okay. Okay.
Of course, once it's removed, inasemekana huwezi kupata mtoto tena, hiyo nyungu ikitolewa. Mambo ya
Ulitolewa mfuko wa uzazi ukiwa na miaka mingapi?
2006, hiyo ni miaka ngapi? Ilikuwa 2006, about 32.
Okay.
Yeah, 32.
Ulihisi vipi?
Kama navyosema, kwa sababu ya uchungu nilifurahi mimi ikitolewa. Hata nilikuwa nauliza daktari, yani si tuende tu utoe, kwa sababu nilikuwa na uchungu sana kwa tumbo, mgongo unaniuma kila siku. Mara nimepata cyst inaenda inatolewa, ingine inarudi. Kwa hivyo nilikuwa nimechoka kabisa. So solution ilikuwa tu kuitoa, na nilikuwa na look forward sana, nilitaka itolewe ndio hiyo shida iniishie. Na ikaisha.
Yako ilikuwa ni afueni, eh?
Kabisa.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
So 2006 ukatolewa mfuko wa uzazi.
Yeah.
Okay.
Pia nimetolewa appendix. I think that was 2009.
Nilienda hospitali bado nikiwa na uchungu, ndio nikaambiwa appendix ikijaa sana huwa inapasuka, inaanza kumwaga maji maji kwa tumbo na ni dangerous sana. So hata hiyo nikaenda ikatolewa. Pia nimekuwa na shida ya magoti na katika inaitwa ligament, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. So magoti pia imepasuliwa mara mbili.
Why?
Kuanguka kama tumeenda kazi nje ya Nairobi, na ingine ikafanyika tu Kitengela, nilikuwa nimeenda tu raha zangu, nikahisi kuenda toilet inaitwaje, but kumbe walikuwa wanaosha and walikuwa wamefunua ile pale maji hupita, the drainage ile wana kifuniko kikubwa cha black, na hawakuwa wameweka sign.
Okay. Yes.
So nikaenda nimeingiza ule ule tu mguu, I tore my ligaments tena, ikabidi nipasuliwe sasa.
Wow.
So hiyo ikafanyika mara mbili. Vitu mingi, magonjwa mengi yale nimekuwa nayo, upasuaji umekuwa mara mbili na zaidi.
Okay.
Somehow huwa hawajapata kabisa whatever, bado inabidi tu nirudi ndo wanapasua tena.
So it's a total of 44 surgeries kwa mwili mmoja.
It's a total of 44 kwa mwili mmoja.
How do you feel?
The way I look at it, mi nasikia naonanga kwamba the fastest way to heal ni kupasuliwa. Ile ingine ya pili ambayo ina nini ni ya kuwekwa madawa kwa mishipa, alafu inafuatwa na kudunga muscles, alafu sasa madawa. So kwangu kupasuliwa inakuanga like ni haraka, hiyo ni kitu ya haraka kwa sababu umetoa ile kitu ilikuwa inakusumbua.
Kwako wewe kupenda ama unajua siku hizi kwanza wanasema madaktari mara nyingi wanatafuta hela, kwa hivyo one thing mwanamke unafika pale ukikaa vibaya tayari umeingizwa theater, hata hujapatiwa muda wa kusikia uchungu.
Yeah.
Jamani, angalau uone kama unaweza kujifungua kwa njia ya kawaida. So ni wewe kupenda ama kidogo unaona kuna udanganyifu pengine hospitalini?
Ya watoto hakukua kwa sababu nilikuwa nimeshafanyiwa test mingi. Hiyo ilikuwa 1989 mtoto wa kwanza. So walipata cervix yangu haiko kama ya mwanamke. Ya mwanamke huwa imefunguka upwards, but yangu ilikuwa imefunguka downwards. So niliambiwa hata mtoto wa kilo 1 hawezi toka.
What?
I was very very narrow. Kwa hivyo yangu ilikuwa tu lazima inakuwa. Otherwise najua kuna pia elective surgeries, na I guess hiyo ni haki ya mtu tu, akisikia hataki kuenda through, daktari atakupeleka tu. Na hakuna haja uende through uchungu alafu baadaye tena ukapasuliwe. But kitu moja napenda kuambia wamama wasisikie kwa sababu wamepasuliwa hawajazaa, kwa sababu bado ni kuzaa huko.
Yeah.
Sio lakini kuna wale husikia, oh, mbona wakuacha ni it's the same. Sisikiangi kama mimi sio mama.
Mimi nimezaa watoto wangu wote watatu kwa kupasuliwa.
Nilipush kwa njia zingine. Aha.
Wote.
Aha.
Maanake wa kwanza alikuwa nimelazwa hospitalini, fetal distress, so haraka upesi ukapelekwa surgery.
Oh, yes.
Wa pili, unajua tena ukishafanya surgery ya kwanza inakuwa ngumu sana kuachiwa uzae kawaida.
Yeah.
So and I don't feel less, no, a mother. Yeah.
Yeah. Kuna wale hata ulia sana wakipelekwa theater, wanaenda wamelia. Nakumbuka mama mwingine Muhindi, tulipatana na yeye kwa lift Aga Khan. Alienda akilia, oh, naenda kupasuliwa, hata sijai pasuliwa, naogopa. Nikampa tu story yangu haraka haraka na sitawahi sahau vile aliniwave with a big smile hiyo lift ikijifunga.
Yeah.
Yeah.
Okay. Wow.
Yes.
Sasa hivi what are you battling with? Ni nini ambacho kinakusumbua zaidi?
Kile kinanisumbua zaidi kabisa tangu 2016 mwezi wa 9 ni hiyo uchungu ambayo ilikuwa imeletwa na colon.
Okay.
But sasa vile walitoa hiyo colon na wakatoa nusu ya my intestines, rectum sasa ndio ilikuwa iko na uchungu kabisa kabisa. Hata yeah, yes.
Sehemu ya kwenda choo.
Nikiketi, nikilala, nikiongea, mi sijui wakati nimekuwa siko na uchungu. Nimekuwa tu nahisi uchungu throughout. The only time naweza kusema sina uchungu ni nikiwa kwa upasuaji, kwa sababu nimewekwa ile dawa ya anesthesia.
Okay.
Otherwise hata nikiongea, nikicheka, nikipika, nasikia tu uchungu.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi tangu 2015 sijawahi kuwa bila uchungu.
Wow.
Na saa ingine inaharibika sana mpaka na pass out.
Oh.
Nakumbuka 2-3 Fridays ago tulikuwa tumekaa hapo na kijana wangu na girlfriend wake tukiongea, alafu wakamaliza wakafunga mlango.
Alafu akasikia nimetoa sauti.
Mm.
Kuja kuangalia walipata natoa pofu kwa mdomo, sijisikii.
Mm.
Wakatoka hapo mbio wakaita some neighbors, kuna wamama rafiki zangu wawili hapo. Wakakuja, so walianza tu kuomba, they didn't know what to do. Ikafika mahali sasa nikakauka kabisa.
Mm.
So hapo my son akajua tu mama yake ameenda. Lakini by towards morning masaa 10 hivi nikarudi kuwa sawa.
Mm.
Hii uchungu yangu hata siwezi kueleza inakuangaje.
Ni nini kinachokusumbua?
I think tu hiyo gut ya pale chakula tu huwa zinatengenezewa, I think ilikuwa imepata trauma mingi sana by the time nilifanyiwa hiyo upasuaji.
Mm. Okay. Mm. Na ulifanyiwa upasuaji kwa nini?
So
Ilikuwa ni shida gani haswa?
ilikuwa hizo polyps, hizo growths ndio zilianza.
Saratani. Mm-hmm.
Zikatolewa na zilikuwa na saratani.
Polyps ni nini kwa msikilizaji ambaye haelewi?
Polyps ni vitu kama zile hemorrhoids grow kwa uterus, kwa colon ukipata hizo wanaziita polyps.
Mm. Mm-hmm.
So it's like hemorrhoids too.
Mm.
Na hizo ndio zilianza kunipa hiyo shida. Saa kutoka hapo ikakuwa colon nayo imeharibika. Unajua ukikaa na choo, choo ni uchafu.
Mm.
So natumai ilienda tu ikiharibu kila kitu, ikiharibu the whole gut.
Mm-hmm.
Kwa sababu daktari kwanza alikata sehemu kidogo sana ya colon, which is ambao huwa ni futi 4. Akakata kidogo akifikiria nitakuwa niko sawa, sikuwa. Ndio sasa mwishowe akadecide atoe yote.
Okay.
Alipoenda kutoa yote akapata kumbe bado hata the small intestines kuna zile hazirespond hata kidogo.
Mm.
So hata hizo akatoa, nikabaki niko na nusu.
Kwa hivyo kwa ufupi uliweza kupatikana na saratani ya colon, eh?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Catherine Muthoni Wachira ndani ya studio akitusimulia story yake, very painful journey. Anasema yani kutoka mwaka wa 2015 mpaka sasa hivi kwa kawaida anahisi uchungu tu mwilini. Atakuwa anatuelezea anakabiliana vipi jamani kuishi namna hii. Okay. Je, kuna matumaini? Atakuwa anatuelezea. Ndio nawasha redio karibu kabisa, tuko naye Bi Catherine Muthoni Wachira ambaye ni mgeni wetu wa leo. Anatusimulia story yake, safari yake ya ugonjwa, 44 surgeries kwa jumla, lakini sasa hivi anachokabiliana nacho zaidi ni saratani ya colon, ambaye anasema ameweza kutolewa small intestines, rectum ya kwake kwa kidogo. Anasema ameishi na uchungu kutoka 2015 to date. My sister, unafanya kazi gani?
Naam. Nilikuwa program administrator kwa embassy ya Sweden, lakini sasa sifanyi kazi.
Ilibidi uache kazi?
Tangu June, mwezi wa 6 tarehe 1 nilichukua leave, I mean retirement on medical grounds.
Mm.
Kwa hivyo siko kazi sasa.
Kwa kweli tunajua jinsi ambavyo mtu anaweza kufilisika kwa sababu ya ugonjwa, okay? Na kwako wewe hata unasema umeweza kupiga safari mpaka umeenda India kwenda kufanya upasuaji.
Ndio.
How are you managing financially?
Wana hizi upasuaji ambazo nimefanyiwa 7, nilikuwa kwa embassy bado.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa na medical cover.
Mm-hmm.
But sasa hii ambayo wanataka kwenda kujaribu kunisaidia kumaliza uchungu ndio imekuja kama nishatoka kazini.
Mm. Mm.
Nimejaribu hata kuongea na watu wa insurance, lakini wanapata kwamba mimi kwao ni risk.
Mm-hmm.
So hawataki kunichukua, na wale wamekubali wananipea very rigid terms. Ile kwamba nilipe miaka 2 my policy, lakini hawatanicover.
Mm.
Na nikisha hiyo mwaka ya 3 ikifika watakuwa wakinicover sehemu kidogo sana.
Mm-hmm.
Sasa nikaangalia nikaona hiyo haisaidii. Kuna pia hii issue ya shindano ambazo nafaa kujidunga kila siku. Unapata hiyo ni 1,500 kwa siku on a minimum, kulingana na vile uchungu uko.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Lakini saa ingine inaweza kuenda juu.
Okay.
Kwa hivyo imekuwa iko ngumu, but nashukuru before that ule wakati mbaya nilikuwa na hiyo employment na nikakuwa na medical cover.
Mm. Kwa hivyo at least ilikusaidia.
Ilinisaidia sana.
Okay.
Yes.
Umeolewa pengine? Maanake umezungumzia watoto wako wawili.
Hapana. Niko na watoto wawili lakini tuliwachana na baba yao kitambo miaka kama zaidi ya 25 sasa.
Oh. Mm. Really? So how are you managing alone jamani, hauna mtu ambaye unaweza kumlilia ama uliolewa tena?
Yes. Hapana, sijaolewa tena.
Mm.
Nimekuwa tu niko peke yangu, nashukuru Mungu hiyo kazi ya embassy ilikuwa kazi mzuri.
Mm. Mm.
Nimeweza kusomesha watoto, wameenda hadi university, wa kwanza ni computer engineer, huyu mwingine alifanya actuarial science.
Mm. Okay.
Hivyo niko sawa sawa tu, nilikuwa niko sawa, sikuhitaji.
Unajua Afrika tunakuzwa na maadili ya kwamba unaambiwa vumilia kwenye ndoa. So inakuwaje, ni kitu gani ambacho kwa kweli ungeweza kuvumilia ukaona afadhali ni aishi?
Kitu singeweza kuvumilia ni hiyo anahitaji hiyo kwenda nje.
Na la.
Alikuwa ako na wanawake huko nje na ikakuwa sasa hiyo siwezi chukua, kwa sababu pia hutakaa kwa nyumba ukipika ugali ungoje maradhi ikupate hapo.
Mm. Mm.
Nikamwambia hata mimi nikajitafutie basi kama hiyo ndio mchezo wako.
Mm. Okay.
Ndio.
Ndio ikabidi mkatengana, eh?
Hiyo ndio ikabidi tukatengana kabisa, na tangu siku hiyo imekuwa hivyo tu.
Okay.
Yes.
Watoto wa kiume, inasemekana mtoto wa kiume anapokuzwa na mama wanakuwa ni watoto sijui nitumie neno gani, kuvia, yaani watoto kidogo wako firm. So na watu wengi wanasema lazima mtoto wa kiume apate father figure. Watoto wako father figure wao walikuwa ni nani?
Watoto wangu father figure wao walikuwa ni mimi.
Really?
As a matter of fact, kila wakati hii celebration wanaita Father's Day, wananitumianga message wanasema happy Father's Day mom.
Mm. Mm-hmm.
So kwangu nimekuwa nimejaribu kuwalea wakijua, nikiwaonyesha hakuna kitu wamekosa.
Mm.
Na wanajua kwangu nikiguruma hiyo ni simba na it's time to style up.
Eh?
Lakini nashukuru Mungu hawajanisumbua sana.
Yeah.
Wakati mmoja nikitafutia kijana huyu mkubwa shule Strathmore, walikataa kumchukua kwa sababu hana baba.
Mm-hmm. Mm.
Sasa walipokuwa wakijaza hizo forms, akaniuliza mother's name, nikamwambia Catherine Muthoni Wachira.
Mm.
Father's name, nikamwambia Catherine Muthoni Wachira.
Mm-hmm.
So nimekuwa niko baba yao.
Mm.
Yes.
Okay. So,
Lakini of course kuna wale friends ambao pia wamekuja na wakakuwa wanawaiga na kuwaongelesha na kuwa advise. So sijakosa watu ambao wamekuwa wakiwork nao, my brother in law, nimekuwa na watu kadhaa ambao wamekuwa kwa maisha yao.
mm. Okay.
Na hiyo imesaidia. Lakini in terms of kusikia kuna kitu wanamiss, hiyo sikuwakubalisha.
Okay.
Nilikuwa niko hapo kama baba kabisa.
Kwa hivyo baba yao kabisa kutoka mliachana watoto wakiwa na miaka mingapi?
Mkubwa alikuwa na miaka 7, mdogo miaka 3.
Okay.
Wameachana na miaka 4.
Na mpaka wa leo hajawahi taka kuja pengine kuona watoto wake, mawasiliano.
Hajawahi. Alienda America akakaa huko 20 years, but recently amerudi kama miaka 5 imeisha hivi.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm.
But I guess kwa watoto wanasikia it's too late. Hawaoni haja yake.
Mm.
Yes.
Kwa hivyo hawasemi kabisa na baba yao.
Wanasema kama juzi alikuwa ameadmitiwa Kijabe na huyu mdogo akampigia kumwambia pole, lakini unaweza tu kuona hawataki hiyo relationship na hauwezi wa force.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa ni watu wazima, so huwezi force.
Mm. Okay.
But wanajua huyo ni baba yao, na ninawaambianga hata nikiolewa na king ama nani, huo ndio baba yao, haitawahi badilika.
Mm. Kweli. Okay.
Yes.
Unahisi vipi kuna mwanamke sasa hivi anakusikiliza, pengine anapitia kitu ambacho uliweza kupitia miaka ya kitambo. Right now you're 51. Unaweza kumwambia mwanamke ambaye ni single mother sasa hivi, labda ameachwa na baba watoto, analea watoto wake. Unaweza kutoa ushauri gani kwa mwanamke ambaye sasa hivi analea watoto wake akiwa peke yake?
Mi nitasema tu awalee kwa sababu kukosa bwana si kidonda. Kitu kibaya ni kidonda, lakini unaweza na utaweza. Kwa sababu sio, I mean, kuna watu, actually ukiangalia statistically, watu wengi wale ambao wamekuwa successful, wanaume utapata wametoka kwa na single mother.
It's a fact, eh?
Oh yes, oh yes.
Any successful man ni kwamba he was raised by a single mother.
By a single mother, utapata hivyo statistics.
Why is that?
I guess ni ile vijana wamependa mama yao sana, kama vile tu pia tunasema wasichana huwa wako very close kwa baba yao.
Mm. Mm-hmm.
So na pia kwa sababu ya yale magonjwa nimekuwa niko nayo, nilisahau kusema 2004 pia nilipataga stroke.
Yeah. Oh.
Nikapoteza use ya pande moja ya left, sikuwa naweza kufanya kitu nayo, na pia speech ikapotea, sikuwa naongea kwa miezi 11.
Mm-hmm. Mm. Oh dear.
Kwa hivyo vile huwa na relate na how I managed, I think waliona kumbe mama anaweza enda. I think hapo ndio wali make decision hawatanisumbua, na hatujasumbuana hiyo miaka yote. Kwa hivyo kama kuna mama ana bring up watoto wake akiwa peke yake, asisikie ni kama ako na kidonda ama kuna kitu amewacha. Na Biblia, hapana, sio kidonda.
Kuachwa na mwanamume si kidonda.
Na kidonda pia uponwa anyway.
Yes.
Yes.
Mm.
Wajikakamue tu, wakue wakati wa kukua simba, kuwa simba, na watakubeba hivyo hivyo.
Mm. Okay.
and they will be well.
Okay.
Yes.
Catherine Muthoni Wachira leo ndani ya studio anatusimulia safari yake katika na magonjwa tofauti. Sasa hivi anachokabiliana nacho kikubwa zaidi ni saratani ya colon, na una swali kwake 22494 nambari yangu ya SMS 0204445975, nambari yangu ya simu. Kumbuka okay. Kwa sasa lakini tunamalizia mazungumzo yetu ya ilikuwaje naye Bi Catherine Muthoni Wachira ambaye anasema kwa mwezi mmoja hata amefika hospitalini madaktari wanashindwa, but how hajaweza kwenda haja kubwa. But then how was that? Ilikuwaje?
Ilikuwa iko mbaya sana kwa manake sasa nilikuwa wanaita loading. Nilikuwa nimeload na chini na nimeload juu pia.
Tumbo limefura.
To an extent nikimeza chakula nilikuwa nasikia kama nikiweka kidole nitaweza kutoa the last I swallowed. But ilifika sasa mahali nikashindwa kabisa kukula. I stayed, I think for, nilikaa kama miezi bila kukula kitu. Na sijui kama hiyo ndio ilisababisha mwishowe kuwa sina ile kuhisi kushiba na pia sihisi njaa. So huwa nakula tu kwa sababu ni masaa ya kukula.
Okay.
Otherwise sina hiyo hisia hata kidogo.
Hauna hamu ya kutaka kula mpaka sasa hivi ama ni huo wakati?
Mpaka sasa hivi hiyo ilipotea kabisa kabisa. Sijui kama kuna pengine kuna daktari ameweza kusomea hiyo mambo anirudishie, sijui.
But you know it's a good problem. Yani ningependa nipate hiyo yani loss of appetite why?
Yeah, kuna njia mingi za kuiangalia.
Yani I know, I know, I know, I know.
Yeah.
Yeah. Radio Jambo, nazungumza na nani? Samahani, simu yako imekatika. Radio Jambo, hello. Radio Jambo, hello. Hello. Steve. Anaitwa nani? Steven.
Halo, mimi wacha nishukuru mgeni kwanza, na namsalimia sana.
Eh. Uh-huh. Okay.
Asante kwa yale yote amepitia, nimesikia. Mungu amweke nguvu na amulinde na aendelee kufanya hivyo anafanya.
Okay.
Asante sana Radio Jambo, tuko pamoja dadangu.
Tuko pamoja. Eunice, mambo vipi? Halo?
Masawe
Swali lako tafadhali.
amuuliza mgeni ashaijaribu maombi kati ya hizo vitu zote amepitia, na kama bado anitafute.
Okay.
Haya,
Asante sana dadangu kwa simu yako, eh?
haya.
Okay, tuko pamoja. Maneno yako ya mwisho ni yapi? Kwa sababu ya muda, kuna mtu anakusikiliza. Kuna mtu sasa hivi amelazwa hospitalini, anataka kupoteza matumaini kwamba jamani, mwisho wangu ni upi? Kama wewe umekuwa na surgeries almost 44, look at you right now. Maanake nikiangalia picha zako katika mtandao I'm like, wow, this woman has gone through a lot. Unaweza kusemaje?
Naweza kusema step ya kwanza ya mtu kupona ni kukubali uko mgonjwa. Ukishakubali uko mgonjwa, mambo itakuwa iko sawa. Unajua kuna wale huwa wako in denial, kama sasa kuna mama amepiga akauliza kama nimejaribu maombi. Na ningependa kumjibu niseme maombi ni kitu sijawacha. Maombi imekuwa ikiendelea throughout. In fact kama sio maombi sidhani ningekuwa niko. Lakini pia sitaki Wakenya wa make mistake. Kuna sababu ile daktari huenda anasomea miaka 7, miaka 10. Na pia Mungu hawezi kupa uwezo wote. Kwa hivyo ametukubalia tuwe tukiona daktari na at the same time tuwe tunamuomba na tunamuamini. Kwa hivyo wale wanakataa kuenda hospitali ati kwa sababu kuna maombi, maombi yako kila mahali, hakuna mahali Mungu hawezi kukusikia. So yeye ndio amenifikisha pale niko, lakini lazima pia una involve daktari ndio akufanyie hiyo treatment.
Okay.
Manake kama ningekuwa bado niko na hiyo colon, pengine hiyo cancer ingekuwa imespread. Nashukuru sasa haiko.
So you went through chemo.
Yes, I had two chemos. Hiyo ndio ilifanya nywele ianguke na nafikiri ni kutumia lakini mimi ni nywele ilianguka, kucha zikatoka na meno pia ikatoka.
Nimeona picha.
Hata sasa meno hutoka tu, nikienda kubrush chances za kuna moja imebaki karibu sana kutoka.
Oh.
Na nikaambiwa hizo ni effects tu za hiyo chemo, but inakaa mi ilinipata na njia zote.
Chemo.
Njia zote kabisa.
Okay.
Yes.
Wow.
Lakini Mungu yuko na naamini nitakuwa sawa. Nikiweza kwenda India na huyo daktari afanye kile anasema, Natumai uchungu utaisha. Na
What is your source of strength surely, Catherine? Yani I'm looking at you kwa masikitiko na kuhurumia. Yani ai, wow. What is your source of strength?
My source of strength namba moja ni kile nilikubaliana na Mungu. Wakati mama yangu alipatikana kuwa kuna ugonjwa wa sukari, niliona yale alipitia na ile pesa ilikuwa inatumika. Nikaambia Mungu, huu ugonjwa wa sukari haupei mtu mwingine kwa familia yangu, lakini ukisikia unataka kupea mwingine ikuwe ni mimi. Manake niko na uwezo, niko na kazi, niko na medical cover, but family yetu usiguze tena. That gives me a lot of strength. Kwa sababu pia haya magonjwa ambayo nimekuwa nayo hii surgery 40, 44, niliambia Mungu kama unataka kutupa ugonjwa wowote kwa Wachira family, uwe ukinipea mimi. Kwa hivyo kila wakati nikikuwa mgonjwa huwa namkalisha chini Mungu, namuuliza sasa hii ulikuwa unaenda kupelekea nani?
Wow.
Na asanti kwa kunipa mimi, na nikamwambia bora huwe unatembea na mimi kila wakati.
Unajuta, maanake unajua wanasema what you confess you possess.
Yes.
Unajuta matamshi yako kwamba kama mtu unaomba unajiombea magonjwa.
Siwezi kusema ni kuombea magonjwa na sina kujuta yoyote, kwa sababu ugonjwa hauna mwanaume, ugonjwa hauna mtu ana nguvu, unaweza pata mtu yoyote. Sidhani kuna any family hapa Kenya ambao hawajapitia mambo ya magonjwa. The only thing nilifanya, kwa sababu mi najua Mungu amenisaidia kuwa na nguvu, I'm a very strong person and I have very hard skin, nachukuanga tu vitu vile zinakuja na yeye ananisaidia nazimaliza. Sasa huwa naona ingekuwa ni mtoto wa dada yangu tuseme, ama ni kijana wangu, naona afadhali nipate mimi kuliko iwapate hao. Na wenyewe huwa na confess, wanasema mi niko na nguvu sana, kama ni hao hawangeweza. So niliambia tu Mungu na nilimwambia kama ni lazima utupe ugonjwa. Unajua sio lazima angetupea. So ikinikujia namwambianga tu asanti kwamba ni mimi na ati utatembea na mimi.
Wow.
Na ametembea na mimi ukweli, mnaniona ndio mimi hapa.
Kabisa, we thank God.
Nilikuwa na kilo 39 miaka 2 iliyopita.
Wow.
Mpaka nikipelekwa upasuaji ilibidi waniweke chakula kwa mapua ndio niongeze weight haraka. But haikuwezekana. Hata nikipelekwa theater daktari alisema alikuwa anasikia ni kama anachinja mtoto, anaoperate mtoto. Mashindano nikaanza kudungwa shindano za watoto, manake sasa ilikuwa tu ni ngozi na mfupa. So anaweza kudunga wakaniumiza. So in short nasema magonjwa yangu kile unipa nguvu ni hicho, kwamba amesave familia yangu. Unajua hata mzazi huwezi taka mtoto wako awe mgonjwa. Mtoto wako akipata tonsils ama apate homa ama nini, uone akisuffer, wewe mwenyewe kama mama utasikia afadhali niipate mimi kuliko mtoto.
Mtoto.
And that is all I did. Niliambia Mungu afadhali yale magonjwa unataka kuleta kwa familia yangu unipe mimi, kwa sababu najua nitaweza. Yes.
Wow.
Yes.
Bi Catherine Muthoni Wachira, asante sana kwa kuja kuchukua muda wako kutuzungumzia. Asante kwa kutupatia moyo. Kwa mtu yeyote ambaye ni mgonjwa sasa hivi, afurahi yale maneno umeweza kutoa na ushauri ulioweza kutoa. All the best na ugua pole.
Nashukuru.
Okay.
Nashukuru.
Kwa wale wote wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi, thank you very much. Tumekuwa na wakati mzuri. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, pia kesho pia ni